Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakati huu ni wakati ambao unaweza usiwe mzuri sana au kawa ni mzuri sana kwa upande wa sehemu fulani, hasa kutokana na idadi ya wachezaji wengi sana ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao mwisho wa msimu huu. Moja ya usajili ambao umekuwa ukitajwa sana kwa siku za hivi karibuni ni kuhusiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, kwamba huenda akajiunga na klabu ya Simba kwa msimu ujao. Zipo taarifa kwamba tayari amemalizana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba kwa ajili ya mkataba wake kwa msimu ujao, lakini pia tayari uongozi wa klabu ya Yanga nao unazungumza na Bakari Mwamnyeto juu ya kumuongezea mkataba mpya, kwani tayari wameweza kuona kwamba Bakari ni mchezaji ambaye ana msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa Bakari Nondo Mwamnyeto yeye mwenyewe ameweza kufunguka juu ya mustakabali wake baada ya kumalizika kwa msimu huu. Je, ni kweli atakwenda upande wa pili? Je, ni kweli atasalia ndani ya Yanga kama ilivyo kwa hivi sasa? Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kufunguka haya. Ameeleza kwamba mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu, lakini tayari alizungumza na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga ambao wanajihusisha na masuala ya usajili. Lakini alichoeleza Bakari ni kwamba fedha ambazo zilitolewa zilikuwa ni ndogo, hivyo ilibidi asimame kwamba na kuambia kwamba dau ambalo wamelitoa sio dau ambalo analihitaji. Lakini pia aliwaomba kwamba kwenye mkataba wake ambao atasaini aongezewe mshahara, yani apewe mshahara tofauti na ambao anapewa kwa hivi sasa. Lakini baada ya hapo Bakari akathibitisha kwamba tayari kuna baadhi ya vilabu mbalimbali ambavyo vimemhitaji, si vilabu vya hapa Tanzania tu, bali hata nje ya nchi bado vimekuwa vikimhitaji kwa ajili ya kutaka saini yake. Alipoulizwa juu ya kutakiwa na klabu ya Simba, akasema hilo halifichiki, ukiwa mchezaji mzuri vilabu hivi vikubwa vyote vitakuhitaji. Amesema kwamba klabu ya Simba walimhitaji pia, lakini pia hata Azam nao walishamjia kwa ajili ya kutaka kumsainisha msimu ujao. Lakini yeye ambacho anakitazama ni klabu gani ambayo itatoa fedha nyingi zaidi. Lakini jambo ambalo analiangalia ni kubaki ndani ya klabu ya Yanga. Endapo Yanga basi wakaongeza kiasi fulani, basi atasalia ndani ya klabu hiyo. Na hayo ndiyo ambayo yanaendelea kwa upande wa mkataba wa Bakari, ni kwamba vilabu vitatu vinamng'ang'ania, lakini yeye ambacho ameeleza kwamba klabu ya Yanga kweli bado anamhitaji, lakini masuala ya kifedha yamekuwa ni tatizo, kwani yeye anaamini kwamba mpira ni kazi, na pale ambapo utastaafu mpira wa miguu basi inabidi ujione kidogo unasalio shingapi. Ndicho ambacho Bakari anakitazama, na hayo ndiyo ambayo yanaendelea huko. Hebu tusubiri tuone nini ambacho kitaishia. Na Bakari tayari amethibitisha kwamba vilabu vitatu vinamfuata. Wewe kwa upande wako, mdau wa Swahili Media, Bakari Nondo Mwamnyeto, unadhani aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Yanga au aende upande wa pili Simba au akwende Azam? Unamuona wapi Bakari Nondo Mwamnyeto ambako huenda akaendelea kusimama pale pale na kipaji chake kikasimama namna hii jinsi ambavyo alivyo ndani ya kikosi cha Yanga? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.